Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee na kumfikia kiongozi wa umma huu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitumwa kwa ajili ya watu wote, kutoa ulimwengu katika giza na kupeleka ulimwengu katika nuru. Leo alhamdulillah nimetembea katika steji kubwa ya Nakuru kwenda Kakamega, Kisumu, Bungoma, Malaba, Migori na nimekutana na baadhi ya wafanyikazi wa Kisumu Classic hapa. Kwanza ningependa nisalimiane na huyu ndugu yangu. Ndugu, ujambo?
Moja moja. Jambo jambo.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Masai.
Masai. Ni Masai kweli au Masai jina tu?
Ni Masai, hiyo ni ya ukweli.
Masai.
One
Okay, Masai, mimi ni Muislamu. Je, wewe dini yako?
Mimi ni Muislamu.
Wewe ni Muislamu? Okay, unashiriki msikiti gani? Kwa maana Waislamu wanashiriki kile, mimi nashiriki msikiti wa jamii hapa. Wewe unashiriki na msikiti gani?
Msikiti wa Safia.
Msikiti wa Safia.
140.
Okay. Kwa hivyo ulizaliwa katika Uislamu au Umesilimu?
Nilisilimu.
Ulisilimu. Karibu sana katika Uislamu ndugu yangu Masai. Lakini hebu tumsalimie naye ndugu yangu hapa. Ndugu yangu jambo. Habari yako?
Kwa salama baba.
Unaitwa nani?
Naitwa Kibet.
Kibet.
Sami Kibet.
Simon Kibet.
Sami Kibet.
Stanley Kibet.
Sami Kibet.
Sami. Yamune.
Chamege.
Borongale.
Mamingal.
Aha. Sasa nakukaribia katika Uislamu bwana Kibet.
Nasema azini.
Nakukaribisha uwe Muislamu kuja katika dini ya Kiislamu, unasemaje?
Mkristo mdamu, nimezaliwa Kristoni.
Ukristo. Je, nini maana ya Ukristo?
Kujua tu Mungu.
Hakuna. Kwanza kabisa bwana Sami, nakushangaa kwa maana neno Kristo maana yake ni mtio mafuta, awe kuhani au awe nabii. Sasa unaona eh? Na Kristo ni jina la mtu. Kwa mfano nikisema Sami inaweza kuwa dini?
Hiyo ni jina tu.
Ni jina. Kwa hivyo jina haiwezi kuwa nini?
Dini.
Haiwezi kuwa dini. Ndio vitabu yangu hapo ndani kwa gari hapo. Kwa hivyo ukisema wewe ni Mkristo ama wewe ni Kristo, Kristo ni jina tu, si dini. Dini lazima kuwe na dini ambapo kwamba nataka hii tutapata kwamba kitabu cha Mathayo 1 mstari wa 16, kitabu cha Mathayo 1:16 ndipo kwamba ningependa uweze kuelewa. Mathayo 1:16 nasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Alimzaa Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
Na mtu.
Alimzaa Yesu aitwaye Kristo. Hebu sikiza hapo vizuri. Ama tuende 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Yesu Kumbe Kristo ni jina la nani?
Kristo. Yesu.
Kwa hivyo sio nini?
Yesu.
Sio dini. Sio Ukisema wewe ni Mkristo hauna dini, unapata hauna dini kwa maana Kristo ni jina la mtu.
Sio dini.
Unanifahamu? Ndio mimi nikasema upate dini, kwa maana bila dini mambo hayawezi kuwa sawa.
Kristo.
Hebu soma Zaburi 20 verse 23.
Inasemaje ndugu yangu? Habari yako kwanza.
Niko salama.
Unaitwa nani?
Julius.
Eh?
Julius.
Julius. Hiyo Zaburi inasemaje?
Nataka usome tu kwanza.
Ndio nauliza inasema nini? Sio niambie nisome, wakati niambie inasema nini?
Soma kwanza.
Wacha niendelee na ndugu yangu hapo kidogo. Sasa ndugu yangu, umesema kwamba wewe hauna dini ama una dini ya Ukristo. Je, katika Ukristo unashiriki na dhehebu gani? Katika Ukristo kuna madhehebu mengi, kuna PCEA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed Team, kuna Jehovah Witness, kuna ACK. Wewe ni wa gani?
Mimi sijaingia kanisa yoyote, mimi tu Mkristo hivyo.
Wewe ni Mkristo hivi? Yaani Mkristo hujaingia kanisa. Sasa utajitaje Mkristo na aliyakuwa uende kanisani? Lazima ukiwa Mkristo wewe uende kanisani, ushanipata? Ndio unaona Wakristo wana makanisa mengi tu. Wakristo wana makanisa mengi kama kuna KAG, kuna Redeemed Team, kuna Full Gospel, kuna Happy Church, kuna Redeemed Team. Na wewe sasa uendi kanisa utakuwaje Mkristo?
Yes.
Eh?
Na sasa mimi sijaenda kanisa yote juu kanisa zote za hii za kukuja zinakuwa za uongo.
Sasa yako sio kukuja, yako ni gani?
Mimi tu Mkristo, yani hivyo. Tangu
Basi ndugu yangu kwa kweli pengine tutakosa kuelewana naye kiasi kwamba kwa maana kwamba yeye ni Mkristo na haendi kanisani na hajui kanisa gani ambapo kwamba yupo mpaka sasa. Kwa hiyo wacha nizungumze na huyu ndugu yangu yuko hapa.
Ndugu jambo,
Yes, jambo.
waitwa nani my brother?
Naitwa Evans.
Evansi. Ujambo, wewe ni Msabato?
Mimi Msabato.
Naona tu. Sasa bwana Evansi, mimi ni Muislamu na nimechukua nafasi hii kukukaribisha wewe katika Uislamu, kwa maana na imani ya kwamba Uislamu ndio dini ambayo kwamba Mungu ameichagua. Ushanifahamu?
Sasa
Ibrahimu alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Yohana alikuwa Muislamu, anaitwa Yahya. Yesu naye alikuwa Muislamu, anaitwa Isa ibn Maryam katika Uislamu. Muhammad naye alikuwa Muislamu. Na Muhammad alikuja kufunga mwisho wa mitume. Hakuna mtume mwingine atakakuja na kusema Awori ni mtume wa Mungu, akusema sijui nani mtume wa Mungu. Muhammad kafunga silsila ya mitume. Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Pengine leo tumekutembelea kidogo kwenye stage, kwenye kazi unaofanya, kama una swali yote ungependa kutuuliza,
Hiyo wacha nijiandae, nikikuja nitakuuliza swali.
utajiuliza.
Yes.
Je, mimi naweza kuuliza swali moja tu. Je, mbona ukaamua kuwa Mkristo?
Ukristo ni ukweli, ndio uanzilishi.
Aha.
Hata wakati Yesu alipoingia duniani alikuwa Mkristo.
Yesu.
Hii ambayo mnasema ati alikuwa Muislamu, mimi sijapata, lakini nikijiandaa nitakuja pale msikiti wakati mko na maswali niulize.
Sasa kidogo ningependa, nina Biblia hapa kidogo, some fungu moja uweze kunielezea. Kitabu cha Luka 4 mstari wa 16. Akarudi, tunaanza 15, akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Hii sinagogi unafahamu maana yake nini?
Sinagogi najua ni pulpit,
Bul,
mahali huwa watu wanahubiria.
watu wanahubiria.
Yes.
Ulipata wapi hayo maneno ya mimi?
Na hapo usifunge kwanza, kuna hata swali nataka kuuliza hapo.
Ehe. Ndio. Njoo she. Hapa ni kwenye stage na stage haikosi habari.
Hapa
Kwa hivyo wewe umesema
kuna mahali hapo umesoma hapo ni Luka 4:14 16.
Luka 4:14 hadi 16.
Hebu soma 15.
15.
15 ilikuwa nasema aje? 16 akaenda Nazareti hapa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sina.
Akaenda Nazareti, hapo ndipo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Hapa sinagogi, nataka unipe tofauti ya sinagogi na Sabato, hii siku ya Sabato.
Okay, kwanza kabisa hii Biblia inaisoma inaitwa Imprimatur. Ni Biblia ambayo kwamba sana inatumika na Wakatoliki. Waprotestant kama nyinyi mnatumia hii, ni vitabu 66. Sasa ukiangalia tunatafuta maana ya sinagogi hapa. Sikiza hapa. Sinagogi.
Ngoja ni koriri, ngoja kidogo. Kuna swali umeepa, nataka unijibu.
Nakuja. Mimi sipagi swali. Nakuja kwanza namaliza hii. Maana sinagogi kwanza.
Hiyo ni Biblia gani?
Sinagogi hii ni King James Version.
King James Version.
1952.
Hiyo ni King James Version. Na ingine?
Hii inaitwa Imprimatur. Imprimatur inatumika na Wakatoliki na vitabu 78 hiyo. Unaona?
Na hii
Hii na 66 ambapo kwamba mnatumia nyinyi sana. Sasa kwanza tusipende mbali, nataka kuangalia neno sinagogi ndio hii. Hebu nisomee mzee wangu.
inasema msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe Yesu alikuwa Myahudi. Akawa anaingia katika msikiti. Unaona bana? Unaona?
Alikuwa Myahudi.
Kumbe alikuwa Myahudi akaingia ndani ya msikiti.
Alikuwa Myahudi.
Na watu wanaingia katika msikiti wanakuwa dini gani?
Salamu.
Unaona? Sasa unataka Sabato. Sabato wewe ni Msabato sawa? Sabato ni nini? Ni siku ya ibada, sio? Ni siku gani hiyo?
Ijumaa.
Eh? Ah, huyu ndio namuuliza.
Unasema?
Sabato ni lini?
Sijakuelewa, kuna kitu akili yangu ilikuwa inasema. Sabato ni siku saba ya kupumzika.
Siku
Siku ya saba.
Sabato ni kupumzika.
Siku ya saba.
saba ni gani hiyo? Ni gani?
Sabato yenyewe
Ni siku gani? Jumamosi, Jumapili, Jumatatu?
ni Jumamosi.
Oh, sasa sinaona. Mimi nakuja sasa Jumamosi.
Umekuja mahali mzuri sana.
Sabato zamani Sabato ilikuwa Jumamosi. Lakini baada ya Waisraeli kuasi Mungu akajiondoa. Eh? Tena Mungu anasema katika waraka wa Ibrania anasema tena baada ya kutoa Sabato akaweka siku nyingine.
Akaitoa Sabato akaweka siku nyingine.
Ikawekwa gani?
Ikawekwa Ijumaa.
Nimeona ameepa.
Ndio.
Tuko taratibu. Tuko taratibu.
Ngoja ngoja kidogo.
Tuko taratibu.
Mimi nakuja 4:4 Waebrania 4 nakuja. Kwa maana amenena siku, nakuja baba. Kwa maana amenena siku ya saba mahala fulani hivi. Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo na hapo na hapo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, au ni Wayahudi.
Sasa siku ya saba ni gani?
Aweka tena, sasa subiri, aweka tena siku fulani. Hebu soma hapa, aweka tena siku fulani.
Sema.
Unaona, eh? Aweka tena siku baada ya kuwa ni Jumamosi tena.
Fulani.
Siku gani hiyo ipo itaje tusikie.
Sasa ndio mimi nakuja sasa, mimi nakuja sasa pole pole.
Basi ndio kwa utaratibu.
Hebu nauliza hivi,
Hiyo ni Korani umesoma ama ni Biblia?
Ngoja, kuna Biblia ameepa hapa ndio.
Biblia. Mimi nakuja sasa, mimi nakuja nasema hivi, ukiambiwa leo ni tarehe mosi, wewe utafahamu tarehe ngapi leo?
Sita ya mosi ya kwanza.
Eh? Tarehe mosi, kumbe mosi kwa Kiswahili ni ngapi?
Tarehe moja
Mosi. Kwa hivyo ukisikia Juma mosi ni siku ya juma ya ngapi?
ya kwanza.
Ngoja kidogo.
Tunakwenda.
Ngoja kidogo, unajua huyu unamjua.
Ndio.
Ngoja kidogo, ngoja na mimi nipende.
Juma.
Ngoja nikuulize swali. Tumesoma Luka 16 hapo umeepa, umesema hii ni Biblia ya nani?
Mimi sasa.
Haya, tukikuja Biblia ya kwanza, Agano la Kale.
Ndio.
Hii inasema ngoja 20, hebu fungua
Haya. Wapi?
Mwambie basi tusikie.
Kutoka 28 inasema aje?
Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi na siku ya saba itakuwa Sabato ya Bwana Mungu wako.
Sasa tuanze kuhesabia wapi?
Siku ya saba, hii siku ya saba ni siku gani?
Si ndio mimi hapo nakuja sasa.
Ndio nauliza hii siku ya saba. Sasa unajua mnaniekelea maswali mingi mpaka nashindwa kuuliza.
Nani amekuwekelea?
Sasa mimi nimekuuliza siku ya saba.
Huyu nimeona ni Muislamu. Sasa wewe huwezi pinga kitu kama mimi napinga, mimi ni Mwadventista.
Ah,
Ni Mkristo.
Lakini ukisoma Mwanzo vile Mungu alifanya mipangilio yake, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu,
Mipangilio yako utapata siku gani kwa nini?
Sasa ngoja nimesema hivi.
ya nne, ya tano, ya sita,
Ngoja nasema hivi.
Kwa hiyo tuelimishe basi ndio.
ya saba alikaa kama ameitakasa ile Sabato.
Nasemaje?
Hakuna Biblia Mungu amebadilisha. Biblia maandiko inasema chochote ambacho kimeandikwa kwa Biblia kisibadilishwe wala kisiongezwe.
Biblia hakuna venye itaongezea ama wala kutoa.
Ni gani sasa umesema imebadilishwa?
Sasa ngoja kidogo nikuonyeshe ilibadilishwa wapi. Sawa sawa.
Sawa,
Sababu Biblia inasema
Ngoja subiri.
taratibu.
kili chochote kiko kwa maandiko
Taratibu.
Taratibu, taratibu.
kisibadilishwe ama kiongezwe.
Taratibu.
Haya tusikize, tuelewane.
Mimi nakuja kwa nini
Hujanijibu swali yangu, nataka unijibu ile ya Luka kwanza.
Ndio anataka kujibu kwa maandiko.
mimi nakuja kwanza mzee.
Luka ngapi?
Yeremia 8:8, sikiza hapa, sikiza hapa kwanza.
Haya tusikize, haya tusikize.
Kwanza jibu hiyo ya Luka ndio tuendelee mbele.
Ngoja mimi nakuja aje? Sikia ameniuliza swali. Unajua ameniuliza swali, wacha nimjibu alafu narudi kwa Luka hiyo, hakuna shida.
Exactly.
Sawa eh? Mshike tu hapo hapo.
Yeah.
Ameuliza aje?
Ayo, umesema gani hiyo tuisome?
Kwani Biblia imebadilika? Ndio nataka unamsomea hapa katika Yeremia 8:8. Mungu anasema hivi, mwasemaje si tuna akili na Taurati ya Bwana tunao pamoja nasi. Lakini tazama kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo.
Nasikia sasa.
Ni gani hiyo imesema ya uongo?
Si ndio hii?
Ndio Biblia hii imesema. Sasa mimi
Mpe asome nini?
Wewe nini wewe?
nakuja sasa kwako. Umesema nimetoroka kitabu cha Luka, mimi narudi kwa Luka. Mimi sitoroki kitabu.
Basi.
Luka 4:14 hadi 16, si ndio?
Sawa.
Nikusomea hapa.
Kwa taratibu tu ili tuelewe.
Tuone nani atakimbia maandiko. Luka 4:14 hadi 16. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
Tuende pande hii.
Unataka pande hii? Unataka hapo, tuanzie hapo.
Sawa basi.
Akaenda Nazareti, ndio nakuja hapo.
Nataka ujibu hili swali hii.
Sawa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Iko wapi mahali amesema hii sinagogi ni Kiislamu?
Sasa hajasema Kiislamu, sinagogi manake sinagogi ni lugha ya Kiyahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Sawa eh?
Uliniuliza sinagogi inamaanisha nini? Sasa wewe ndio nataka unielezee inamaanisha nini?
Sinagogi msikiti wa
Sasa inamaanisha msikiti.
Msikiti.
Wayahudi.
Wayahudi.
Exactly.
Umepata
Sio sipingi kamwe.
Karibu karibu ndugu yangu, jambo.
Si jambo.
Bana, siku nyingi.
Mzuri sana.
Huyu rafiki yangu tangu zamani bana.
Eh.
Sasa nasemaje, nakukaribisha katika Uislamu mzee wangu. Unaona unapendeza wewe ukisilimu.
Kwa nini?
Ngoja kidogo, kuna kamera hapa. Afiti sana, afiti sana.
Ngoja kuna kamera hapa.
Kwa nini? Kwa nini?
Sawa sawa Sheikh,
Kwa nini mwalimu?
nakukaribisha katika Uislamu kwa maana Uislamu ndio njia pekee ambayo kwamba inakufikisha kwa Mungu.
Nani amesema?
Vitabu vimesema, hata Yesu anasema, Yesu anasema katika Luka 1 mstari wa 27 anasema hivi, njia ya amani na wachieni.
Aje gani? Eh.
Njia ya amani, njia.
Injili ya Luka? Injili gani?
Ngoja nikufungulie, shika hapo kwanza. Shika tu hapo. Usiogope.
Wewe fungua tusome sisi wenyewe.
Siogope.
Hii tunaona kusomea gani hiyo?
Haikukuli.
Luka 1:79 hadi 78.
Luka
78 hadi 79 soma.
1:78 Aya inasema kwa njia hii, kwa njia ya rehema za Mungu wetu ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu ya
Hadi 79. Utakuwa umetufikia.
umetufikia.
Endelea. Kuangaza
78 inasema kuangaza wawakao katika giza na uvuli na mauti na kuongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Hii swali huyu ameongeza.
Asante. Ndio mimi nakuja sasa, ndio mimi nakuja.
Ngoja, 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 ngoja.
Huyu amekuuliza swali rahisi. Wapi imeandikwa kuwa
Hiyo swali ameuliza haijakuja kwa hii
Sasa unajua, ngoja
Waislamu.
sasa yenye umekuja.
kidogo, ngoja.
Mwalimu nataka unisomee ile mali Yesu alienda msikiti.
Yesu alienda msikiti.
Soma.
Sasa
Nisomee hapo.
Msikiti.
Sasa
Hiyo ni msikiti.
Sinagogi,
Ndio.
sasa unajua kitu kimoja.
Msikiti.
Wayahudi,
Si ni msikiti wa Wayahudi? Ni sawa, soma hapo.
Wayahudi.
itaja msikiti. Alienda msikiti siku ya Ijumaa.
Tulie Mogaka, mimi nakuja tu, sijakimbia.
Polepole tu, kwa utaratibu.
Nimejileta mwenyewe hapa.
Sasa nasimamaga pale huko kwa msikiti nitakuja kutoroka sasa.
Huyu ni rafiki yetu. Huyu ni rafiki yetu.
Nimeona kuna
Haya.
Haya, angalia hapa.
Alipoenda sinagogi.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari
hiyo ni Luka 14, hiyo tumesoma hiyo.
Soma huko. Hiyo yes, soma.
Hiyo tusasoma.
Luka 15.
Ni Luka 14.
Aha.
Haya, 15 imeondoka.
Aka?
Lakini kwa maana
Alisema nini?
alisema ndio imetoka 15 hapa nakuja hapa sasa.
Tunataka tujue ni
Inaendelea tu hapo hapo.
Imo, imo, imo.
Hii haina hiyo.
iko nayo.
Imeraruka kidogo. Iko nayo.
Na usipaswage Biblia hii mwalimu.
Na Biblia imewasilisha
Biblia kurarua.
Biblia ni kitabu kitakatifu.
ndio hapa.
Aha.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yeah. Soma, endelea.
Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya.
Aha.
Abuga.
Akakifungua mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana hii juu yangu,
Abuga.
Juu yangu maana
kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Habari njema.
ndio.
na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Alafu aha.
Swali lako.
Endelea hapo, endelea.
Akakifungua chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi.
Akaketi. Mtumishi, Haya, baada ya kuketi hapo ni msikiti.
Kwa hivyo kwanza tukubaliane, wewe umekubali ni msikiti.
Ndio. Hapo ni msikiti.
Umekubali ni msikiti.
Ni msikiti, si ndio?
Asante. Mimi nimefurahia sana. Kumbe unakubali Yesu alikuwa Muislamu.
Ni msikiti.
Kwanza mimi nakubaliana na wewe.
Ni msikiti.
Haya.
Alafu
Akaanza akawaambia, leo imeandikwa haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema.
Alafu watu wa gani hao?
Sasa Waislamu sasa
Waislamu. Wa Sabato.
Waislamu.
Ni sawa, ni
Imeandika Waislamu.
Ngoja, endelea, endelea, endelea.
Waislamu. Ni Waislamu. Si ni Waislamu.
Endelea.
Wacha ni Waislamu.
Wewe endelea.
Ni Waislamu, endelea.
Haya, tuendelea. Ndio bado unakwenda, lakini utambaliwa patupu. Sawa. Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakashuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Unaona? Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu?
Ndio.
Akawaambia, hapana, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, iponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi hii, katika nchi yako mwenyewe.
Nchi yako.
Akasema, amin amin nawaambia ya kwamba kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli.
Ndio. Sasa ndio walimshuhudia baada ya alisoma hii kitabu cha chuo cha Nabii Isaya.
Sasa unatakaje? Ndio. Msaidie gari umekata vizuri.
Haya, wagani hao?
Bado hajaenda.
Hawa Waislamu ambao walikuwa ndani ya msikiti.
Okay.
Swali langu moja tu.
Sasa ngoja kidogo.
Ngoja.
Twende hivi.
Tafadhali.
Baada ya
Ushapewa jibu, utashinda hapo.
Kwa utaratibu.
kusoma chuo cha Nabii Isaya, wote wamemshuhudia na wakastajabia hekima alikuwa nayo katika mahubiri.
Ndio.
Lakini baada ya hapo, ukisoma hapo utaona walimtoa nje, walimtoa nje ya miji.
Ya. Ya mji, si nje, sio nje ya sinagogi.
Unaona waliomtoa, unaona waliomtoa alikuwa anahubiria sikiza kwanza mwalimu.
Sio nje ya sinagogi. Ngoja kidogo, hebu nikuulize.
Umeleta swali vizuri. Yesu aliingia msikiti, ndio akakuta Waislamu huko, si sawa?
Ndio. Na umekubali hivyo?
Sasa ndio nimekubali.
Umekubali. Kumbe sasa subiri kidogo kabla hujaendelea.
Sasa sikiza,
Kabla hujaendelea.
Hii
unisikize kwanza
Kwa hivyo umekubali ya kwamba tangu zamani kulikuwa na watu wanaitwa dini gani?
tuelewe, hii tuelewe.
ya Waislamu hatukatai, hatukatai, lakini kulingana na hii maandiko, Yesu aliingia ndani ya msikiti akawahubiria mambo ya Mungu, chuo cha Nabii Isaya, akarudishia mtumishi na akamwambia kwamba leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Ala, kumbe asante sana. Ubarikiwe. Ndio. Maskini mwenu. Ndio.
Wakamshuhudia. Baada ya kumshuhudia, Waislamu wanamtoa nje, wanampeleka nje ya miji wamuue.
Sasa subiri kidogo, mimi nakuja sasa.
Ukweli ama ukweli?
Mimi nakuja, tulia mzee. Unajua kwa mfano mimi nimetoka kwa msikiti.
Tulia tulia.
Nimetoka nje ya msikiti, niko nje ya nini?
Ya msikiti.
Nje ya msikiti.
Nje ya msikiti. Mkinitoa kwenye stage, mniambia mnitaki, itakuwa ni Waislamu wamenitoa.
Hapana.
Sasa tunasema basi.
Wale waliomtoa, sikiza kwanza.
Katika mji, si katika msikiti.
Na si
Katika mji.
Katika mji ndugu yangu.
nini ileta shida?
Hakuna kitu ileta shida. Sasa ndugu yangu, ngoja kidogo, mimi nauliza, je, wewe dini yako dini gani?
Walimtoa ndani ya msikiti. Mkristo.
Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Nibatize.
Bali Yesu alikuwa Mkristo. Yesu
Sikwambia.
aliambia wanafunzi wake.
Shika, shika, shika.
Sasa unajua hiyo ndio kazi yako ile unafanya.
Mimi nauliza, shika tu.
Sasa Kristo
Lakini sasa
Shika, shika, shika.
msomea Kristo basi.
Nisaidie. Nisaidie.
Sasa cha Kristo.
shika hii.
Nisaidie pale popote Yesu alikuwa Mkristo, nibatize leo.
Sasa first one 50 50.
Wewe tulia, mwalimu huyu hapa, mwalimu huyu hapa.
Wasome kiasi hapo. First 50.
Yesu aliambia wanafunzi wake waende ulimwenguni kote wakihubiri Injili kwa kile kiumbe, wakiwabatiza kwa jina lake
Sasa Mkristo.
Na la Roho Mwana Mtakatifu.
na Roho na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hakuna mali Yesu alisema watu wawe Waislamu.
Wapi? Wapi? Yesu amesema hapa. Yesu amesema katika Luka 1:79. Yesu amesema, hebu rudia tena Luka 1:79, rudia hapa.
Amesemaje?
Huyu alisoma hapa kwa yake.
Najui neno ni moja.
Hakusema Uislamu.
Hajasema Muislamu mwalimu, hakuna mahali.
Ngoja kidogo, subiri, ngoja kidogo, pole pole pole.
Alisema njia ya amani
Njia ni nini? Njia ni nini?
ya Ukristo. Njia ni Ukristo.
Njia, ukisikia njia ni nini?
Njia ni Ukristo, sio Uislamu.
Hapana, njia manake dini.
Maana njia
Njia manake dini, sawa eh? Sasa hii ni dini, ni dini ya amani.
yako nayo.
Wapi Ukristo inaitwa dini ya amani? Uislamu, Islam, neno Islam ni la Kiarabu, maana yake inamaanisha amani. Nasikia eh? Na Yesu amekuja kuongoza watu, amekuja kuongoza miguu yetu katika dini ya amani.
Sasa wewe, wale Waislamu wanapiganaga huko.
Hapana, dini ya imani ni gani?
Tujafika huko.
Ndio hiyo.
Si ndio mpaka ni
Dini sisi Yesu ametufunza.
Muuliza hata mzee anakuuliza hapa. Dini ya amani.
Dini ya imani ni gani?
Yesu ametufunza tubatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tuambie. Ndio. Yesu alibatiza.
Yesu hakubatiza, lakini alibatizwa.
Alibatizwa.
Anakuuliza kubatiza, alibatiza?
Cha muhimu tusomewe hapa, dini ya amani ni gani?
Hakubatiza, alibatizwa.
Yeah. Mzee, muone mzee na point.
Sasa amani ni nini?
Dini ya imani
Imani yako abudu imani yako.
Sasa unaona?
Dini ya imani ni gani?
Sasa
Tuambie.
Ni Ukristo.
ngoja kidogo. Wapi?
iko wapi? Tusomee basi.
Atusomee, tuko tayari.
Soma kwa Biblia.
Nasikiza.
Leo tena
Ukristo ndio ile dini Yesu alituachia.
ndio nakuuliza, je, Ukristo umekuja mwaka gani?
Atusomee.
Ukristo ilianzishwa na Yesu.
Ngoja kidogo. Usiende mbali.
Unataka kunisomea hiyo ya Paulo ya Antiokia, najua.
Ngoja kidogo, tulia. Tulia sasa.
Hiyo ninajua. Najua ile unataka kunisomea hiyo. Hiyo ya Matendo ya Mitume.
Sasa wote nisomee, wengine wasikie pia.
Si ndio?
Wengine wasikie.
Sijui kama mimi sijui hiyo.
Sio peke yako.
Anasema Matendo ya Mitume.
Wengine wasikie nao. Hapa 11:25 Matendo ya Mitume inasema, wacha nasomea wengine pia.
Hiyo najua. Mali
Inasema hivi. Sikiza kwanza, tulia wewe.
hiyo ninajua.
Ala, unajua eh?
Hiyo ya Antiokia mimi najua.
Kumbe Ukristo ulianza Antiokia eh?
Haikuanza Ethiopia.
Wewe anakimbia wewe pasa.
Hapana, haikuanza Ethiopia.
Mulike anakimbia.
Ukristo ulianzwa na Yesu.
Nakuuliza hivi, wewe unajua wewe umekuwa rafiki yangu muda mrefu sana.
Ndio.
Mimi nakuuliza hivi.
Habari yako kwanza.
Poa sana.
Fahamisha majina yako.
Mimi ni Dan, naitwa Dan.
Unaona pastor anakimbia, amejua Ukristo umeanza Antiokia anakimbia eh?
Kutoka mwanzo hadi kutoka Genesis hadi Revelation.
Eh. Ndio.
Sabato imetajwa mahali kwingi kwa Biblia. Imetajwa karibu zaidi ya mara 6 7 hivi kwa Biblia.
Ndio. Ndio.
Na Kiislamu ama Jumapili ni wapi imetajwa?
Sasa hapo unazungumzia. Sasa mimi nakusaidia Biblia. Kama utanitolea katika hii Biblia kuanzia Genesis hadi Revelation ya kwamba Sabato ni Jumamosi, utanibatiza. Hakuna maandiko yote katika Biblia iliyosema Sabato ni Jumamosi. Isipokuwa Qur'ani tu ndio ilikuja ikasema Sabato ilikuwa Jumamosi. Lakini katika Biblia
Kama Sabato ilikuwa Jumamosi, kama Qur'ani inasema hivyo, kwa nini basi mnatumia siku ya Ijumaa?
Mungu aliondoa Sabato baada ya Waisraeli. Kwanza Sabato ilikuwa si ya watu wote. Sabato si ya Mkristo.
Kuondoa namna gani?
Sabato ni ya Myahudi.
Aliondoa aje? Kuna kitu yenye Mwenyezi Mungu yenye imewekwa.
Sikiza uambiwe.
Nakuja. Sasa unajua unapokuja vizuri vile vile.
Hapana, nataka kuongea kidogo.
Sasa utamaliza kwanza, tumalize kwanza.
Tutamalizia tu.
Hapana, sitamalizia mimi.
Ni wapi hapo imeandikwa ati Mungu alitoa siku hiyo ya Sabato?
Hii ni mambo ya kuhusu bwana.
Ngoja kidogo. 31 hapa.
Kwa maana mimi najua Biblia yote. Najua Qurani yote.
31:13, soma hapo. Soma hapo kidogo. Ni hapo inaanzia hapo mwisho.
Na unataka kunishughulikia mimi.
Bwana akasema na Musa.
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenu vyote.
Sinasikia. Kuna mahali hapa amesema ati akaitoa.
Kizazi cha nani? Kizazi cha nani? Ngoja kidogo, kizazi cha nani?
Si hiyo ya nini? Ibrahim, Isaka na Yakobo ya Israeli.
Kizazi cha Israeli.
Ndio si ni hao hao tu.
Ndio. Mimi nasema hivi, Sabato ilikuwa si ya Mkenya ama Mkristo.
Ah ah.
Sawa? Sabato ni Mwisraeli. Na baada ya Waisraeli kuasi, Mungu anasemaje? Mungu alikasirika na Waisraeli. Ndio Mungu akaiweka tena siku nyingine. Mungu amesema katika Waebrania
Wapi hapo? Akaiweka siku nyingine nini?
ni hapa.
Nini?
Toka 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 njiani.
Leo ni leo.
Hapa. Waebrania 4:4 4. Kwa maana amenena siku ya saba mahala fulani hivi, kama ilikuwa ni Jumamosi, Mungu ndiye anajua. Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao. Kwa sababu
Ni saa ya kuasi kwao.
tena ndio hapa sasa saba, aweka tena siku fulani, aweka tena siku, sio mimi, ni Biblia.
Aha, Aweka tena siku fulani. Endelea, endelea, endelea.
Aweka tena siku fulani akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi namna hii leo, kama alivyonenwa tangu zamani.
Akisema sasa hiyo siku fulani ndio unataka kusema ati ilitoka hiyo Jumamosi ikakuja Ijumaa ama ikaenda Jumapili.
Sasa tujue siku fulani ni gani? Hiyo siku fulani hiyo ni gani?
Mwalimu, siku ya Sabato ilikuwa postponed. Ilikuwa postponed.
Ilipostpone kwa maana Wayahudi waliasi, walifanya makosa, Mungu akaiondoa.
Kwa hiyo siku ya Sabato si
Sasa siku
Si
Jumamosi.
fulani ni gani?
Jumamosi.
Eh?
Hiyo siku fulani.
Sabato inafaa kuwa siku gani? Sasa inafaa ikuwe siku gani?
Sabato ilikwisha, sasa kuna sabato tena?
Ah, ni siku gani sasa?
Hakuna.
Wewe sasa kulingana na kuelewa kwako.
Aweka weka kwangu sasa, Mungu aliondoa sheria ngumu.
Wewe kulingana na kuelewa kwako na hii Biblia yenye umefungua hii kitabu kitakatifu.
Sasa mimi nakusomea Qurani,
Ah, tena na Qurani.
Leo Qur'an bado leo.
Ah, mimi sijalelewa Qurani. Mimi sijalelewa Qurani. Mimi nimelelewa hapa kwa hiyo kidini ya Sabato.
Sasa
Sasa hiyo siku fulani yenye aliweka kulingana na kuelewa kwako ni gani?
Tunataka ya Qur'an na Biblia zote iko sawa.
siku ya Ijumaa
Ni wapi hiyo imeandikwa?
Siku fulani.
kwa Qurani.
Fulani.
Ah, sitaki Qurani mimi.
Sasa kama unataka Qurani utaelewa vipi?
Sasa atasikizwa vipi? Hawezi
Ah, hii Biblia yenye ulikuwa unasoma ndio nataka tu nielekeze nayo.
kuelewa.
Basi hiyo ndio nimeishi nayo kufanya nini?
Basi
Hataki hii, hataka hii ambaye hataka.
Natumai kwa ajili ya muda wetu na hali jinsi ilivyo, watazamaji wa YouTube yetu ya Koech Abubakar Dawa Kenya, leo nikiwa katika stage kubwa ya kuelekea maeneo ya Migori, Kisii, ni stage kubwa ya Nakuru. Ukiangalia mibao kwenye nani mpaka kule kwetu Litein, Sotiki, Bomet. Na leo tuko na ndugu yetu hapa ambaye kwamba nataka asilimu awe Muislamu bwana.
Access.
Karibu.
Access. Ah.
Sasa sabato hakuna kabisa.
Iko.
Hakuna. Nipatie maandiko huko sabato ipo nibatize.
Iko. Iko.
Sasa ndugu yangu
Hiyo, waje tusiende hiyo siku fulani. Hiyo ndio nimezaliwa hapo, nimebatizwa hapo.
nauliza hivi. Wewe nauliza. Sawa.
Mimi nimekuwa hapo.
Jumamosi unakuja kazi?
Hapana sasa. Hata ukiuliza mimi sionekana.
Hauwezi kuja wewe uonekanagi. Juzi nimekuwa kule Bungoma, nimepata watu wanaendesha bodaboda, wanasema wao ni wa Sabato na Jumamosi wako kazini.
Mimi siku ya kesho siwezi.
Nikauliza wakisema wakikosa kwenda kazi watakula nini?
Sasa wamekosa imani. Unaona kama wale wana Israeli. Si ikifika siku ya Ijumaa, Mungu alikuwa anaambia Musa namna gani? Nitawaletea hiyo mana mpaka nini? Hiyo siku ya Ijumaa nitawanyunyizia nyingi mpaka ya siku ya lini? Jumamosi. Jumapili mtapata yenu.
Yenu.
Unaona sasa? So hawana imani.
Sawa sawa.
Leo hii ile yenye Mungu ananibariki nayo, mimi nashukuru, nitaitumia mpaka kesho, mpaka Jumapili ndio nikuje kazini.
Basi. Asante sana. Basi ubarikiwe. Leo ni kwa ndugu yangu.
Asante sana.
Ulisema unaitwa nani?
Mimi ni Dan.
Dan, rafiki yangu sana, amekuwa akisafirisha nikielekea sehemu za nyumbani kule.
Yeah.
Kwa hiyo kwa watazamaji wetu wa Koech Abubakar Dawa Kenya, tunazidi kuwashukuru na kuwaombea Mungu kwa wale ambao kwamba wana subscribe na kulike katika YouTube yetu. Kwa hivyo salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.